Naitwa Tumsime Silas Mpanju, ni mhitimu wa kidato cha sita 2020. 2017 nilihitimu kidato cha nne, nikafaulu vizuri, nikaweza kujiunga na high school. High school nimesoma form 5 na form 6. Namshukuru Mungu mpaka sasa nimemaliza.
Naitwa Zinat Mwinyi, ni rafiki kipenzi wa Tumsime au kwa jina lingine naitwa Jenice. Safari yetu mimi na Jenice ilianza wote tulikuwa tunasoma Kaizirege. Lakini mimi nilipofika form 2 niliweza kuhama na kuhamia shule nyingine, and after tulivyomaliza form 4 mimi niliweza kuchaguliwa direct kwenda chuo, yeye akaendelea form 5 na form 6. I'm so happy kwa rafiki yangu kufanikiwa na kupata ufaulu mzuri ambao umenifanya mimi ni feel proud of her.
Ukitaka kuishi maisha mazuri shuleni inabidi ufuate sheria. Kwa hiyo mimi nimeweza kumaliza shule yangu vizuri kwa sababu nilijitahidi sana kufuata sheria. Sikutaka kukutana na misukosuko ya walimu, mara walimu mkwazane, umechelewa. Tulianza shule tukiwa wanafunzi wengi, lakini kadri tulivyokuwa tunaenda wanafunzi walikuwa wakipungua. Wengine walipungua kwa changamoto za kufukuzwa shule labda kwa kuwa hawakufuata sheria, lakini wanaofuata sheria walibaki.
Kule changamoto ni nyingi kwa kweli, sababu ukifika kule kwanza ndo mwaka wake wa kwanza, anakutana na watu tofauti, wametoka shule tofauti, watu wana tabia tofauti. Kwa mimi ninachomshauri akifika kule aconcentrate kwa kitu alichoenda kukifata, na kingine asome kwa bidii, kwa sababu kule sio kama huku form 5 na 6.
Kwa jina naitwa Hafidha Sultan, ni rafiki yake na dada yake pia na Jenice. Nampongeza sana, maana haikuwa kazi rahisi, lakini pia namshauri mdogo wangu, maana bado ana safari pia ya chuo, aende akatekeleze kitakachompeleka ili aendelee kutimiza ndoto zake.
What if I told you that I really like you? What if I showed you that maybe I could surprise you? Would you be so kind to open up your mind and heart to me? Would it be alright if we just ride along this road and see that I can't be with anyone but you? Not anyone but you, because I want it to be you. I want it to be you. I want you. I said, hey, let's take a ride on the Interstate 5, even squeezing a dinner for two. Just in that moment, yes, everything told me that I want you to be the one who cheers me up and gives me hugs when I am feeling lonely. And tell me everything will be alright. And when I cry, I know that I don't look the same. But could you tell me that I'm pretty anyway? Could you be my one and only? Could you be the one to hold me close in the daytime and in the nighttime? What do you say? We can go to a place that I know you like. What do you say? If I give my heart to you, will you be my lover? 'Cause I want this life with you.
Hey yo, look, I just want.
No, I don't want no other.
Shukrani za dhati ziende kwa wazazi wangu kipenzi, baba na mama yangu, waliona umuhimu wa elimu yangu, wamenisomesha tangu utoto na sasa nimehitimu, naenda kwenye elimu nyingine, wakaona umuhimu wa kunifanyia sherehe. Kwa wapendwa zangu wote, nawakaribisha kwenye sherehe yangu, nawapenda mwa.